Sasa nataka tuhesabu mpaka tatu. Tunamshangilia Yesu, alafu tutaenda kukaa baada ya hapo. Sitaki kuwachosha leo, hatujaja kuhubiriwa. Praise God. Tumekuja kumsifu Yesu, kwa hiyo hatutaki story nyingi. Hallelujah. Moja. Shakara magiri lidaliza lata. Mbili. Mwambie mwenzako give me space, give me space. Mwambie give me space hata kama mwembamba, mwambie give me space. Hallelujah. Tatu. Hallelujah.
Haleluya. Tuna wenzetu ambao wanataka kumbariki Bwana kwa nyimbo kadhaa. Naomba nimuite Tegemeo Sevelian kutoka Butimba. Chap chap unakimbia hapa mbele. Akiwa anakuja unaweza ukamshangilia Bwana.
Pata wewe, ndiyo maana tuna amani. Tumekupata wewe, tumekupata Yesu, tumekupata wewe, ndiyo maana tuna amani. Ni kama Sodoma na Gomora,
The Bible says, in the presence of God there is a fullness of joy forevermore. Mwambie mwenzako unajisikia anointing ya Mungu mahali hapa. Mwambie I feel anointing. Kama amenuna ondoka hapo, hamia kwingine. Mgeukie mwambie I feel anointing. Hata kama unanidai usiniangalie kwa macho hayo. Mwambie ndio katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Wangapi wana amani kuwepo nyumbani mwa Bwana? Yaani ukikaa huko juu unaona kama uko juu ya ndege au juu ya mabati ya Uswahilini. Ninawaona wote. Yesu asifiwe. Na ninaona watu walivyochangamka baadhi. Lakini kuna wengine wamenyong'onyea sana. Yaani wametengeneza sura kama wanajadili mali hivi ya kwenda kulipa mahala fulani. Mwambie mwenzako hapa tuko katika uhuru wa Bwana. We are in the sanctuary. Mwambie
Kwa kama mentality yako imekuja yani leo ni competition, anza kumweka pembeni. Lengo la kufanya hivi, tunatamani praise ambazo tunazifanya ziwe na impact. Tusicelebrate watu wakatoka jasho alafu wakatoka pale, tunaona dada alivyopanda sauti na kushuka, imeishia pale. Hakuna kitu ambacho ni impact kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tunachotamani kila CU waangalie wako sehemu gani, alafu mkirudi vyuoni mkaanze kuwaza upya, mnaweza mkafanya nini kupitia vitu ambavyo Mungu amewapa, mnaweza mkaboresha kitu gani kuwafikia watu wa nje kwa njia ya uimbaji. Unaweza ukamchapia Yesu makofi yako. Mwambie mwenzako sasa huu ni ule wakati. Mwambie kwa punch. Huu ni ule wakati. Mwambie huu ni ule wakati. Mwambie umejiandaa. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Alafu unaweza ukashangilia ninapowaleta chuo. Unaweza ukashangilia ninapowaita wanafunzi ambao hawana wadada, lakini mambo yao sasa ni hatari. Put your hands together ninapowaleta Butimba. Karibuni Butimba, chap chap. Unaweza kuongeza.
Makofi kwa Yesu. Unaweza ukapata nafasi ya kucheza.
Makofi, makofi.
Haleluya. Ni wakati tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Tunamwambia jina lako Yesu linaweza. Haleluya. Amen. Yesu linaweza. Linaweza. Jina lako, jina lako,
Tu naomba niwakaribishe.
Jirani yako shika hivi hivi hivi, namna hii, namna hii. Shika namna hii, namna hii, wote wote hadi kule. Wote wote wote. Wote wote. Wote wote. Come to Jesus. Come. Come to Jesus. Come. Come to Jesus. Come. Come to Jesus. Come. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Messiah. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Jehovah. Come to Jesus. Come. Come to Jesus. Come. Enter. Come. Enter. Come. Enter. Come. Enter. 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 Yesu, Yesu. Oh, kuna mtu mmoja apige kelele ngome yake ianguke. Kuna mtu anatakiwa apige kelele ngome yake ianguke. Hiyo ngome inakusumbua lazima ianguke leo. Biblia inasema walipofika Yeriko, kazi ilikuwa ni moja tu, kupiga kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya. Kama ni mtu mmoja ungane na mimi tupige kelele. Amen. Tumemaliza kuimba, ngoja tupige kelele kidogo alafu tutaimba tena. Amen. Amen. Shika mikono yako namna hiyo, hiyo. Mikono ni juu kwa juu. Juu, juu. Alafu utapiga kidogo. Kuna mtu namsubiri pale. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Bado kuna mtu mmoja pale. Nyanyua juu. Nyanyua tena. Nyanyua tena juu kwa Bwana. 1, 2, 3, 3, 3.
Zote, sifa zote, takupa sifa Bwana. Sifa zote, sifa zote, sifa zote, takupa sifa Bwana. Haya. Tunaimba chini namna hii. Haya, punguza volume ya kinanda. Punguza. Punguza viongozi. Twende. Aha. Twende. Twende. Sifa zote, sifa zote, sifa zote, takupa sifa. Glory to God. Haya, tunakwenda kubreak sasa. Tuna break. Tunakwenda kubreak namna hii. 1, 2, 3, 4. Haya. Tunakwenda tena break mbili. 1, 2, 3, 4. Come on. Oh. Tunakwenda break nne sasa. Are you ready, somebody? Haya, twende. 1,
Bwana kwa ajili ya mtoto.
Bwana, Bwana usifiwe, sifiwe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni kazi yako umefanya wewe Bwana juu ya mataifa. Bwana Yesu usifiwe, usifiwe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni kazi yako umetukuka Bwana juu ya mataifa yote.
Piga walamushe makofi, tunacheza kwako. Haleluya. Tunakusifu kwa kucheza cheza. Tunakusifu kwa kupiga makofi. Tunakusifu kwa kucheza cheza. Tunakusifu kwa kupiga makofi. Ala tunakusifu. Tunakusifu. Ala tunakusifu.
Chache ambao natamani kuweza kuyazungumza kwenye event hii ya leo. Tulisema ni sehemu ya ibada kabisa, sio maonesho ya mashindano kwa namna ya kuoneshana nani ni bora kuliko mwingine, bali ni ibada kamili mbele za Bwana kwa kila kundi linavyoweza kuiofa au kuitoa dhabihu kwa Mungu aliye hai. Yesu asifiwe. Lakini niwapongeze kama kiongozi wenu pia wa TAFES Taifa, watu wa Mwanza kuleta kitu ambacho ni cha tofauti. Mjipigie makofi kwanza. Hii imekuwa ni chachu na kokote ninakoenda najaribu kuasisitiza hiki kitu wakifanya. Kinaleta uamsho. Siku hizi watoto wa Mungu wanatoka makanisani wanaenda kutumika nje.
Kitu ambacho nataka kukiongea. Wakati mnapanda stejini, vikundi vyote mlikuwa mnapewa muda wa kuambiwa mtaimba kwa muda fulani. Inamaanisha kama una nyimbo 2, 3, 4, ilitakiwa uzicontrol ziwe ndani ya huo muda. Changamoto inayotokea ni kwamba mtu anaimba mpaka anamuona MC ameshapanda stejini na mic, bado yeye anaendelea kuzama na kuzama. Yaani ni kama vile tumesahau kama tuko kwenye uangalizi, maana msema sio mashindano. Tuko katika kipimo fulani. Time management ilikuwa poor. Wachache sana waliweza kucontrol. Kikundi cha mwisho kidogo, lakini sio sana. Wengi mlikuwa mpaka muda unapitiliza bado mnaimba. Na nyimbo zilitakiwa 2, sawa umejiandaa kwa nyimbo 3. Sio lazima ufanye kile ulichojiandaa kukifanya. Huwa napenda kusema hivi. Discipline is to do what you have to do even if you don't want to do it. Unapoenda kwenye mashindano ya namna yoyote lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya muda ndio kitu ambacho kama Watanzania au tuseme Waafrika tunakikosa. Ukikosa nidhamu ya muda kwenye wakati kama huu, ni ngumu sana kuweza kucontrol muda wako huko mbeleni. Kuna nyimbo za Injili nyingi tunazisikia zinachosha. Yaani unaweza ukapanda gari hapa mpaka unashuka wimbo haujaisha. Kiasi kwamba hadi ujumbe unapotea. Na hiyo ina effect kubwa sana kwenye kupeleka Injili ya Yesu Kristo. Mtu anaweza akachoka kukusikiliza na asipende wimbo wako. Kwa hiyo tujitahidi sana, hata kama tunaenda kwa kuzama kabisa rohoni, tujitahidi kumanage muda ambao tumepewa. Kama una nyimbo 2, hakikisha ziko ndani ya muda. Una nyimbo 3, hakikisha ziko ndani ya muda. Mbwembwe nyingine zote tuziache. Hilo tu.
Asante. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na mimi nina machache ya kusema, mengine yameshaongelewa, ila mimi niseme mambo matatu. La kwanza niwapongeze wote ambao mmeshiriki. Hongereni sana, Mungu awabariki. Kwa kweli mmeonyesha kwamba mko tayari kufanya hii huduma, na ndio maana mmejitahidi kufanya katika hiko kiwango ambacho mmefanya. Mambo kadhaa tu ya kurekebisha, kwa sababu dunia sasa hivi inapenda mziki wa live, hatuwezi tukaimba recorded sana. Kuna vitu vya kuzingatia vichache ambavyo nimeviona kwa vikundi almost vyote, ingawa baadhi vimejitahidi. La kwanza ni utumiaji wa mic. Wengine wanaimba, utakuta anaimba yani mpaka inakuwa kelele. Waitikiaji, utakuta mwitikiaji anaitikia, anasogea kwenye mic, anahisi sijui asikiki au inakuwaje, sauti inapitiliza yani mpaka inakuwa kelele. Kwa hiyo wajitahidi katika kutumia mic. Hivyo niseme kiufupi. Pia ishara za muziki, hasa mara nyingi kwenye kumalizia. Mimi nimeona sawa, wakati mwingine unaweza kumuona kiongozi amepanda hapo MC, ukimwona basi wewe onyesha ishara kwa musician wamalize, lakini watu wanakuwa yani leader sawa, anakabidhi mic, muziki unaendelea nini, kwa hiyo anakuwa anamalizia MC. Ila ikitokea siku labda umepewa wewe ndio uongozi na hamna mwingine wa kuja kukukata, itakuwa changamoto kama alivyosema Daniel kwamba muda utazidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujitahidi kwenye kuonyesha ishara, tujue hapa tunaenda kumaliza, hapa tunahamia sehemu nyingine, hapa nataka labda waimbe watu fulani, tuimbe sisi washirika, tuimbe watu gani, hivyo tuonyeshe ishara. Na watu wamejitahidi, viongozi hasa kutaja maneno, mfano Tuinue mikono juu, sasa tunaenda kupiga makofi, twende staili hii hivyo. Wakati mwingine sasa kiongozi anaanza kusema hivyo, ila mziki bado uko juu, sasa washirika hatuelewi. Yaani mziki unakuwa bado umemfunika yeye, ingawa anatuelekeza lakini hatumsikii. Kwa hiyo either angeonyesha ishara kwa musician wapunguze kidogo, alafu sisi tusikie kwamba anatuambia nyosha mikono juu, piga kelele kwa Yesu, fanya vitu kama hivi. Alafu jambo la mwisho niseme ni creativity. Niwapongeze sana watu mmeonyesha ubunifu, staili mbalimbali na maneno mengi ya kumsifu Mungu. Mimi najua Mungu anavyo vitu vingi viko havijafunuliwa bado. Kwa hiyo tukimwomba Mungu atatupa vitu vizuri vingi vya kwetu. Tusipende sana kuiga vya watu kama alivyosema kaka Robert, vipande vya sebene, vipande vya worship, vipande vya ni vitu kama hivyo, yani nyimbo nyingi tunazoimba, tuwe na ubunifu, mziki na vitu kama hivyo. Mungu awabariki.
Asante, unaweza ukamshangilia pia Yesu. Niende kwa kaka Justin kama kuna nyongeza huko, karibu.
Haleluya. Bado sijasikia sauti. Haleluya. Kwa nimemwagiwa maji. Haleluya. Haleluya. Ya, tazungumza vitu vichache tu kwa sababu nimesema muda. Ni kwa mfano Butimba. Yes. Butimba. Yes. Ya, Butimba kwa kweli mlikuwa wanaume tupu, lakini mlionekana kwamba mlikuwa mmejipanga kwa ajili ya kumtukuza Yesu. Na kitu ambacho niligundua yes, haleluya. Haleluya, yes, imekaa vizuri. Butimba, kitu ambacho nimegundua, muonekano wenu ulikuwa mzuri, lakini wakati mnapanda stejini kuna watu wengine hawakutazama kama jinsi walivyokuwa, yaani muonekano kidogo kwenye mavazi hayakukaa vizuri, kwa maana ya kuchomekea. Hapa ni mashindano lichi, kwa kuwa tumesema sio mashindano sana, lakini kwa sababu kuna kitu tulikuwa tunakitafuta, hicho nachokuwa tunakiangalia, na maana hapa kuna ambience. Kwa hiyo pia tulio muonekano huo pia hakuwa, tunapofika kwenye eneo hili la madhabahu lazima ujitazame. Yawezekana kuna wengine wamesimama madhabahuni wanaanza kuangalia badala ya kuangalia kile ambacho wanahitaji kufanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba unawatoa kwenye uwepo. Arrangement hiyo nayo niliona mtumishi ameshalizungumzia, watu walikuwa wanaishia kule, afu ni wote hawaji huku, kule huku kuna nafasi, nayo nimeiona. Kwenye eneo la stage mlikuwa vizuri, Mungu awabariki. Ya mlimconvince hapo vocal, kwa sababu mlikuwa wanaume tupu, lakini sikusikia sauti fulani ambayo nilitamani kuisikia. Arrangement ya vocal kidogo, hasa kwenye sauti ya pili nilikuwa najaribu kuitafuta, lakini ya eneo hilo pia sikuona kumekaa vizuri. Mziki, kuna wakati eneo yawezekana alikuwa piga drums anasahau. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vimezungumzwa eneo hilo. Nikija kwenye Tandabui, muonekano mlikuwa vizuri, arrangement bado naisemea, mlikuwa kule nyuma sana, mlikuwa mnaogopa jukwaa, lakini mmekuja kupata ufunuo wa upako baadaye, mkaona mnasogea. Stage mlitawala vizuri. Mziki kwenye eneo la jaji hapa kidogo, kama mtumishi alivyosema, sikuona mmekuja na kitu kipya, lakini ila nimwagie sifa kede kede sana tena, nisimame namna hii.
Tungepiga hata makofi. Kuna mtu ameniconvince kwa sababu wao walibeba hadhira kabisa. Unapofika, unaposimama madhabahuni, unataka watu wavae kile ambacho unawapa, hata hicho kitu kiliniconvince hasa kwenye eneo la mlifanya kama Daudi. Kwa kweli wale walikuwa kwenye stage walifanya kitu cha maana sana. Mungu awabariki sana. Na yule hasa leader ulifanya kitu cha tofauti na waweza kuiga leader wa kwanza na leader wa pili, acha wa mwisho na wa pili. Maana mlinifanya mpaka nikasimama na mimi nikacheza. Bugando pia mavazi arrangement haikuwa vizuri pia. Niache wenzangu waendelee.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naanza na Butimba. Butimba wamefanya vizuri kwa sababu ni wanaume, na timu ikiwa na wanaume, yaani wanaume kupangilia sauti ni kazi kama vile kupanga chumba kwa mwanaume. Mwanaume mtupu kupanga chumba anahitaji fimbo. Sasa akakaa mwanaume peke yake kwenye kuarrange sauti, wamefanya vizuri, lakini shida ilikuwa kwenye influence ya leader kwa audience, kwa sababu alikuwa anajificha sana, anaonekana anaogopa. Nahisi kosa la kwanza ni kwa sababu amechaguliwa wa kwanza kwanza, kwa hiyo wakawa na hofu nyingi, hawajui ni nini wafanye, wakawa hivyo. Lakini communication kati ya leader na musicians haikuwepo nzuri, ndio maana alikuwa anaingia katikati ya muziki. Lakini pia kuna muda wakati wa kuabudu, wapo baadhi ya mstari wa kwanza walikuwa wanatuangalia wote, wanaabudu kwa wanatuangalia na wanacheza step kwa kuangalia mwenzake anacheza nini, lakini wimbo wa kuabudu. Kwa hiyo tujitahidi tu hapo tuweke vizuri, ili wakati mwingine tukae vizuri. Tukienda Bugando, walikuwa na shining face nzuri, wanatuangalia kwa kutabasamu, wanatuamsha. Lakini pia musician walikuwa na communication sio nzuri sana hafifu, kwa sababu nikiangalia mpiga bezi alikuwa amejikunja, haangalii wenzake. Pia drums alikuwa akiinamia kwenye kupiga drums, haangalii watu wanabadilika. Kwa hiyo musicians muwe na mawasiliano hapo. Lakini dancers wachache walikuwa wanafanya kile leader anasema, ndio maana mpaka leader akaamua kushuka chini kututafuta sisi audience, kwa sababu wenzake hawampi support nzuri vijana. Lakini pia kulikuwa na hamna music balance wakati leader anapoongea. Breakdowns zote za muziki, lengo kubwa ni leader kuelekeza kitu. Sasa muziki ukiwa juu, sisi tunakuwa tunahangaika kusikiliza huyu jamaa anatuambia nini tufanye, inatuia vigumu. Kwa hiyo wanamuziki tujitahidi hapo kushusha. Mpiga bezi hii hiyo nimeandika sawa. Kwenye worship session kiki iliingia mapema sana. Yaani leader ameimba baa ya kwanza. Baa ni zile ala beat zile. Leader ameimba ya kwanza, ya pili kabla hajaruhusu hata back vocals, kiki ikaingia wakati bezi bado hajaanza. Kwa hiyo kama mngekubaliana ingeingia kwa sawa. Lakini Tandabui wamefanya vizuri sana.